Wacha nizungumze na msikilizaji wangu asubuhi ya leo. Kunawiri kwetu, kustawi kwetu, kufanikiwa kwetu akutokani na pengine kuambiwa panda mbegu ya 310 ama fanya hivi na hivi. Kufanikiwa kwako kunatoka katika neno la Mungu. Haleluya! Unapofanya neno la Mungu unafanikiwa. Mungu anamwambia Yoshua, hili neno ulishike, hili neno ulitafakari, hili neno likuongoze na utafanikiwa na utanawiri. Na kwa uhakika ukisoma Biblia vizuri utaona ya kwamba Joshua alinawiri. Joshua aliingia Canaan na wakapata mashamba, wakanawiri hata wakati kulikuwa na vita. Kumbuka ya kwamba Joshua alikuwa anakumbana na mataifa saba. Nataka uelewe mataifa saba na taifa moja la Israeli, lakini kwa sababu ya neno la Mungu lilikuwa taa ya miguu yake, neno la Mungu lilimuongoza, aliweza kunawiri, aliweza kufanikiwa, wakapata mashamba, wakaendelea, wakastawi, wakakuwa established, kwa sababu neno la Mungu liliwaongoza, neno la Mungu liliwasaidia.
Yeah.
Naongea na msikilizaji wangu asubuhi ya leo, kile kitatusaidia kufanikiwa, kunawiri nafsi zetu, miili yetu, roho zetu, it is the word of God. Praise the name of the Lord. Ni neno la Mungu.